Hii leo ni Septemba 4. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Rosa au Rosalia wa Viterbo. Rosa alizaliwa mwaka 1235 nchini Italia. Wazazi wake walikuwa wacha Mungu na Rosa alikuwa mwema tangu akiwa mdogo. Akiwa na umri wa miaka 7 alishaanza kufanya mazoezi ya kiroho, akisali, kufunga na kujinyima anasa mbalimbali za dunia. Alipokuwa na umri wa miaka 10, kwa agizo la Bikira Maria aliyemtokea, alijiunga na shirika la Fransisko wa Sekurari. Baada ya kujiunga na shirika hilo, alianza kuhubiri toba katika mitaa ya Viterbo nchini Italia. Kwa miaka 2 aliwahimiza waamini kubaki waaminifu na watii kwa Papa na kumpinga Mfalme Frederick wa pili wa Ujerumani ambaye alivamia mji wa Roma kwa nyakati hizo. Rosa aliongea kwa nguvu, kwa mamlaka, imani na unyenyekevu katika sala zake hivi kwamba miujiza iliambatana na maombezi yake. Mfalme alimuona kuwa hatari kwa uongozi wake, hata akamkataza kuhubiri kule Viterbo na hatimaye kumfukuza Viterbo yeye na familia yake. Matokeo yake, Rosa alikwenda katika miji na majiji ya jirani na kuhubiri huko akimtetea Papa. Rosa alikuwa na kipaji cha unabii. Alitabiri kifo cha mfalme baada ya siku 10. Katika mji wa Vitociano alikutana na mchawi ambaye alikuwa ameteka watu wengi kwa ujanja wake. Rosa aliwaza kuwaongoa watu hao. Muujiza wa kukaa ndani ya moto kwa masaa 3 bila kuungua, akidhihirisha nguvu ya Mwenyezi Mungu. Muujiza huu umethibitishwa na watu wengi. Watu walioshuhudia waliongoka na kuwa Wakristo. Papa alipofanikiwa kuyatwaa tena mamlaka yake, Rosa alirudi tena Viterbo mwaka 1251, akaomba kujiunga na shirika la Waklara Fukara, lakini alikataliwa. Baada ya hapo akaenda kuishi katika kibanda kidogo nje kidogo ya mji wa Viterbo, akitabiri kuwa atapokelewa katika shirika la Waklara ambao ni fukara mara baada ya kifo chake. Baada ya muda sio mrefu, Rosa akafariki dunia tarehe 6 mwezi wa Machi mwaka 1252 akiwa na umri wa miaka 17. Papa Alexander wa nne akaamuru mwili wake uzikwe katika makaburi ya watawa wa Klara Fukara. Alitangazwa mtakatifu mwaka 1454 na Papa Kalisti wa tatu. Lakini siku moja kabla ya kutangazwa mtakatifu, watu 70 waliubeba mwili wake kupita mitaa ya mji wa Viterbo kwa maandamano, watu wakisali na kumsifu Mungu kwa kukamilisha wokovu wa mtumishi wake. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 4, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Rosa wa Viterbo, Mfransisko Msekurari. Mtakatifu Rosa wa Viterbo, utuombee.